Wageni wetu wameshaingia in the building, tutakuwa tunawakaribisha in a few, lakini before that I say tunakukumbusha tuje jamani kwamba this is Maisha Concert Friday and definitely on the ones and twos DJ K Cash, na pia tuko naye Sugar Boy, Sugar Boy Zitari. Wageni wetu wameshadondoka ndani ya studio, in the studio tuko naye ndani ya studio zetu Mutra 254. Good morning, sir.
Yo, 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 morning bro, what's up?
Inakuwaje mzee?
Niko fresh, nashukuru Mungu sijui.
Doing good, bro?
Kabisa, alhamdulillah bro.
Happy New Year mzee.
Happy New Year to you bro.
Alright, na pia on the other side tuko naye Mr. ENOT. Good morning sir, karibu ndani ya Maisha Concert Friday.
NOT in the building. Yo, mambo vipi, mambo vipi? NOT hapa in the building.
Safi kabisa mzee, mko salama?
Tuko fresh bro.
Mwaka umeanzaje mazee?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu bana, ndo tuko na expectations mingi but tunangojea tu.
Yeah, kabisa.
Mnangojea tu. Right. Kuna wale ambao ndo the first time by the way wanawasikia asubuhi ya leo. Kwanza kabisa I'll give you an opportunity, Mutra 254. At least tumekusikia sikia huko, lakini waambie over 1 million Kenyans wanasikiza asubuhi ya leo.
Okay. Yeah. Yeah.
Waambie who Mutra 254 is.
Yeah, what's up? Okay, Mutra 254 ni rising artist hapa Kenya. Tuko okay, born and raised in Mombasa of course. Yeah, lakini tunaishi Nairobi. Yeah, kwa social media zangu zote ni Mutra. Okay, Instagram Mutra 254, Facebook Mutra KE, TikTok Mutra 254, YouTube Mutra 254.
Born and bred in Mombasa.
Yeah, born and raised in Mombasa.
Mombasa ni wapi mzee?
Kisauni hapo.
Kisauni mzee.
Yeah, kabisa.
Kwa wajukuu wa bibi. Kwa wakali kwanza.
Lakini mimi si mkali kwanza bro.
Wewe ni mkali kwanza kwenye mziki tu.
Yeah, kabisa mimi ni mkali kwanza.
Karibu sana mzee. So saizi umehamia Nairobi ama vipi?
Yeah, tunaishi Nairobi, tuna 4 years hapa sasa.
4 years Nairobi.
Yeah.
Safi kabisa. ENOT. Waeleze ENOT nani mzee?
NOT kwanza ina pronounce NOT.
NOT.
Inaspeliwa kama EN space OTI.
OT. O.
Yeah, NOT.
So NOT.
Yes.
NOT, karibu sana. Waeleze NOT ni nani mzee?
NOT ni msanii wa Kenya, wa mziki wa kizazi kipya.
Yeah.
Tunafanya style zote za Kikenya yani.
Okay.
Kwa hata ukisikiza mziki yetu utapata ni diverse. Mziki tunatoa leo si the same yenye tunatoa kesho.
Yeah.
Na ukiangalia content yetu pale YouTube at NOT Africa, NOT Africa kwa YouTube utapata content zetu pale. Tumefanya same WhatsApp juzi na Mutra.
Yeah.
Kuna ingine tuliachilia juu, tuliachia before hiyo ilikuwa inaitwa Mungu tu ndo anajua.
Mungu tu ndo anajua.
Yeah.
Pia ni style tofauti.
Okay.
Alafu before hapo kuna ngoma nitoa nikiwa peke yangu ilikuwa inaitwa Pole Mwili Yangu.
Aha.
Yeah. So utapata ni style tofauti tu.
So tunaweza kusema kwamba Mutra 254 na NOT, you guys are doing music together.
Hatufanyi mziki pamoja kama team, but kila mtu anafanya mziki kivyake.
Aha. Oh, kila mtu anafanya, kila mtu ni solo artist hapa.
Kila mtu ni solo artist.
Yeah, lakini tunashirikiana katika
Okay. Mnashirikiana kwa projects nyingi sana.
Exactly.
Mlipatana wapi exactly?
studio.
Mlipatana studio?
Yeah.
Ehe, tunataka kujua hiyo story iliendaje mpaka ukaona huyu ni jamaa tunaweza kuwa tukifanya kazi na yeye.
Yeah, studio of course.
Mutra, okay, nilikuwa nimeenda studio, nilikuwa na song nilikuwa nataka kufanya.
Studio gani kwanza hiyo?
Masele Records iko pale Ruiru, na producer wa Masele.
Aha.
So tulikuwa tuna vibe studio tu na Masele tukienda through TikTok na hapa na pale tukiangalia vitu. And then Masele akaniambia, "Hey, ngoma unataka kufanya, kuna jamaa anajua ni mnoma, mcoast." Actually hakuniambia ni mnoma, alionyesha tu video. Huyu jamaa unamuonaje? Nikasema ni deadly. Na kuanzia hapo manze tukaanza tu tuka reach out to Mutra na nikapata Koizi, tukafanya ngoma ya kwanza. After ngoma ya kwanza tukaona hizi style zetu zina complementiana vifiti sana.
Yeah.
Tukaona tunaweza fanya vitu zingine mingi cause ile response tunapata kwa mafans pia ilikuwa fiti from the moment tulianza kufanya kazi na Mutra.
Yeah, kabisa. Yeah,
Okay.
Yeah.
kabisa.
So Mutra, unaweza kusema the kind of genre of music ambao unafanya ni gani exactly?
Okay, kama OT alivyoelezea ni okay, ni Kenyan sound.
The Kenyan sound.
Yeah, of course.
Do we have a sound as Kenya by the way, DJ Kekash? Tuko na sound yetu kama wa Kenya? Au tunaibaiba tu huku na huku?
Ah, tuko nayo.
Tuko nayo? Ni sound gani hiyo?
Eh. Ah, kwani gengeton ni nini?
Oh, hiyo ni sound yetu.
Ala.
Yeah.
Arbantone pia ni sound yetu.
Yeah, sound yetu yeah.
Okay, so ni sound gani ambayo tunafanya Mutra 254?
Sisi tunafanya ni Kenyan sound, mimi na believe.
Tunaweza ita Kenyan tone.
Hiyo ni kali.
Hiyo ni kali, Kenyan tone.
Tunaweza ita Kenyan tone sababu tunafanya sound zote kama tu zile zenye mtu Mkenya anaweza resonate nayo.
Yeah, kabisa.
Sababu unapata sound zote za Kenya unapata mara mingi tunajaribu kuiga wa Coast, wa TZ, tunajaribu kuiga watu wa majuu, wa Nigeria, tunapata.
Yeah.
So sisi tunafanya sound inakaa
Yeah, kabisa.
Unique.
Inafunika hizo zote yani. Hata ukisikiza muziki yetu utasema tu tumefanya sijui Arbantone ama tumefanya ngapi. Tumefanya tu muziki. Muziki mzuri yani.
Yeah, ile flavor ya Coast na flavor ya Kanairo, so tumeiweka inakuwa.
Ya Kanairo, eh.
Yote inakuwa fused in hapo.
Exactly.
We have crossed over to 2025 now, of course bado mwaka ndo unaanza anza hivi. Tumetoka Disemba, kulikuwa na matukio mingi sana katika mwezi wa Disemba na wengi wanasema hatukupatia Kenyan artists a bigger platform. Tukaleta Diamond, akaleta whatever he did, akakuja Olodumare kafanya vile alifanya na yeye hakuperform.
Shenseea. Shenseea
Shenseea pia akafanya whatever she did.
Waka inject.
Koffi Olomide pia whatever he did, na kukawa na hiyo conversation ya kwamba mazee, it's high time we need to embrace our own. Kwanza kabisa, what's your take, Enoti, kwenye whatever happened?
Mi kwa siwezi ongelelea vitu zilifanyika sababu sikuwepo kwa hizo ma event, but kitu naweza sema ni Wakenya ni wanoma. Ukiangalia zile concert zimekuwa fit na successful, zimekuwa concert zenye zimekuwa za Wakenya.
Yeah,
So kwanza naweza peana example kama Solfest. Solfest ilikuwa success.
Solfest was a success.
Hakukuwa na ma hiccups.
Big one.
Ilikuwa na success.
Yeah, it was a big success, Solfest.
Na watu walikuwa na perform walikuwa Wakenya. So mimi kwangu Wakenya ni wanoma. Na tukipewa hizo ma platform, naamini tunaweza represent venye inafaa.
Yeah, very true.
Mutra, high time we consume our own music. Tuachane na history nyingi.
Yeah, kweli kabisa, 100%.
Okay.
You have to focus on us kwanza bana.
Aha.
Event organizers watu waangalie sisi bana. Sio hata wale ambao wa TZ wa Nigeria kule kwao walisapotiwa, ndio maana wakafika pale.
True.
So sisi pia hiyo kwanza event ya Willy Paul inakuja.
Inakuja by the way.
Tarehe 14.
Yeah.
So lazima tumsupport yule mjamani wetu bana. So unaona alionyesha ile siku ya Diamond, performance yake ndio ilikuwa kali by the way, si ndio?
Yeah,
True that.
Yeah, so mkitusupport hivyo tunafanya kikubwa zaidi pia sisi.
very true. Yeah, very true.
Juu hata nikiongezea hiyo, ukiangalia zile policies tuko nazo za art Kenya, hizo actually ndo zinatuangusha kama wasanii. Kwa sababu ukiangalia place kama Nigeria, unapata most times ukiangalia vifiti utapata mziki yako ni ngumu sana icheze huko kama hujafanya ngoma na Nigeria.
Yeah.
Unapata hata hizo ma advert manini
Si tuko nayo policy lakini not here kwamba we play 90, sijui ni what percentage ya Kenyan music?
Wanasema 75.
75.
Huh?
7
75.
75%.
ai wapi?
Lakini hapa K-Kasha akienda kwa club akicheza Kenyan music watu hawaendi, hata lipwa, he won't get paid.
Lakini siku hizi Arbantone, Gengetone inapata reaction.
Yeah. Inapata reaction, eh?
Ah, kwanza Arbantone.
Yes. Inapata reaction. Wase wanasimama kwa meza wanacheza.
Arbantone, actually Arbantone inapata better reaction than any Afrobeat
Okay. Ah.
Yeah.
So there's hope pale mbele.
ama bongo.
Ni sisi tusukume tu zaidi.
Very big hope.
Yeah, kabisa.
Hao vijana kwanza sasa hivi ile Gengetone imerudi.
Yeah.
Ah.
It is ina work vizuri.
Gengetone, Arbantone will run East Africa.
Na Kenyan tone.
Yeah. Na Kenyan tone ambayo hii imekuja na Mutra na NOT ambao wanasema this is the sound ambao we need to embrace.
NOT.
Inspiration ya music before utudropie some of them music ambao wamedrop Mutra 254 pamoja na NOT. Inspiration ya music inatoka wapi yako? Unaandika according to ukiachwa, unajua sasa ameniacha, wacha nimchoree. Leo tuko happy, wacha nimchoree. Life experience au ni experience za watu wengine? Where do you get the inspiration of your music, NOT?
Mi inspiration za muziki zangu siwezi sema zinatokea place specific, but mi kuwa inspired na the surrounding, like vitu tu naona zina happen, inaweza kuwa imehappen ya best yako ama zile stories unaona zinafanyika.
Yeah.
Through that unajua sahii unajua mambo ni digital. Hata ukipitia pitia pale TikTok, upitie YouTube, upitie wapi, huwezi kosa kupata inspiration mbili tatu hapo hivi za kufanya muziki.
Yeah, okay. You okay? Ah, nice. Mutra yako, where do you get the inspiration of doing your music, man?
So unajua mimi ni mtu wa mapenzi, so yeah, of course. Ikiwa niona sielewani poa na demu yangu, of course napata idea, naandika kitu ya. Lakini hizo za kuvibe vibe na NOT tukishikana pale tukiwa studio tunaandika tu kitu, lakini sana sana ni mimi na mpenzi wangu ikiwa tuelewani, lazima niandike kitu.
Mpenzi ama wapenzi?
Ah, mpenzi.
Hata ndo nilikuwa nataka kuuliza. Wasanii wana
Ni mpenzi ama wapenzi? Nafikiri Enoti ndo anaweza kutujibu hii swali. Ni mpenzi ama ni wapenzi? Because he's your friend, you know him.
Huyu mjamaa.
Choma, choma.
Ajibu mwenyewe.
Leo ni siku choma.
Choma, usijali, choma.
Lakini tunaweza sema ngoja, anaweza kuwa anaongea hata kuhusu mapenzi yake na muziki.
Tutampea mwingine.
Yeah.
Oh, ah.
Nice save.
Yeah, kweli kweli.
Anyway, DJ Kasha, you ready?